Yes, hello everybody from every part of the world. Karibu sana kwenye Expose. I go by the name of Connie, aka the entertainment mistress all around the world. Baby, name it, give it to me, that's fine. E bana, kuna issue ambayo imetrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha kwamba Mama Dangote design kama anawasema wasichana wote ambao walishai kupita na Diamond Platnumz. Kuna kitu ambacho alikiongea na alisema kwamba nimeshindwa kulala sababu umeshindwa kulala. Najua moyo wako unateseka sababu ya yule aliyesema hakutaki tena. Unaona maisha yako ndo yameisha, na ukitazama kesho yako bila yeye unaona huwezi tena. Unakaa na kuiangalia simu yako kila wakati ukiwa labda atapiga, lakini wapi. Ukweli ni kwamba hatopiga na wala hajali tena. Pole ndugu yangu, una shida na shida hii inaitwa soul tie. Hichi ni kitu ambacho alikiongea Mama Dangote kutupa jiwe gizani, na kuna watu ambao walisema kwamba anamwambia Hamisa Mobetto, lakini pia kuna watu walisema kwamba anamwambia Tanasha Donna because recently Tanasha Donna amekuwa na matatizo kidogo yeye pamoja na Mwijaku. Watu walikuwa wakimjia juu na kusema kwamba ule mtoto ambaye ni wa Diamond na CJR ni mtoto wa Mwijaku na Pierre pia. So alimalizia kusema ulikubali kulala naye ukampatia utu wako na sasa kaondoka na mwili tu, lakini kakuachia nafasi yake moyoni mwako. Na hivi ni hivi neno la Mungu liko wazi linasema. Hichi ni kitu ambacho alikiandika Mama Dangote, lakini pia kuna watu ambao wamecomment pale chini ya kusema kwamba kwa nini asimshauri mtoto wake kuacha zinaa na kumfuata Mungu, because yeye kama yeye anawashauri watu waache zinaa na kumfuata Mungu, huku mtoto wake kila siku amekuwa akibadilisha wanawake. So hicho ni kitu ambacho kimetrend kinoma noma, lakini pia kwenye comment kuna watu ambao wamecomment wanasema kwamba maneno kuntu Mama Dangote kama sindano, kwa nini usimshauri pia mwanao aache zinaa? Hichi ni kitu ambacho baadhi ya watu walikiongea, lakini yeye akasema kwamba maneno yanachoma. Hichi ni kitu pia ambacho alikisema. Bana, issue nyingine ni kuhusiana na Vanessa Mdee, mwanadada ambaye mashabiki wake wa Bongo Flava Vanessa Mdee na mchumba wake Rotimi ndio kwanza gari la mapenzi yao linawaka baada ya kurushiana maneno matamtam kwenye ukurasa wa Instagram. Vanessa analalamikiwa kuwa mapenzi yamemtoa kwenye reli ya muziki, lakini pia Vanessa amesema kwamba ataanza kufanya mziki rasmi mwaka 2021. Hichi ni kitu ambacho amekiongea Vimani na kusema kwamba it's true, mapenzi yamemfanya kidogo akimbia kwenye mziki because hajawahi kuwa kupenda kama anavyopenda sasa hivi. Lakini ukiachana na hivyo, Rotimi tumeona ametoa album yake mpya na kuna ngoma ambayo amemshirikisha V Money. So V Money kuna picha aliposti ya Rotimi na yeye afu akaandika love of my life. Alafu pia Rotimi aliposti picha yeye na Vanessa Mdee alafu akaandika moyo wangu. So ni story ambayo iko very touching, lakini we need V back kwenye music industry, na kuna watu wengi wanasema kwamba nafasi yake inachukuliwa na Zuchu. So tunamhitaji Vanessa Mdee arudi kwenye mziki alafu kila kitu kiendelee ama nini. Issue nyingine ni issue ya kwake AKA pamoja na Cassper Nyovest. We all know kwamba wawili hawa walishai kutukanana sana matusi, na AKA alimwambia Cassper kwamba anahitaji waingie kwenye ulingo wa kupigana na atampiga sana, na alishai kumtukania hadi mama yake mzazi. Lakini pia Cassper alimjibu na kusema kwamba yeye hata kama angekuwa amegombana au amezinguana na AKA kama wengi wanavyofikiria, asingeweza kumtukana mama yake AKA. Lakini pia kuna shabiki alikuwa anataka ngoma ya AKA pamoja na Cassper Nyovest. Then akasema kwamba hata kama akitoa ngoma yeye na Cassper Nyovest, hiyo ngoma itakuwa ni takataka. Tena sio takataka ya nchi, itakuwa ni takataka kubwa cause haitafika sehemu yoyote. So hicho ni kitu ambacho AKA alicomment kwenye Twitter ya AKA Worldwide na kusema kwamba ngoma ambayo watu wanaitaka ya Cassper pamoja na yeye itakuwa ni takataka kubwa cause hawawezi kukaa studio moja wakafanya mziki. Okay, hiyo ndo issue ambayo ilikuwa ina trend kinoma noma ya AKA na Cassper Nyovest. For more news and infos, fanya kama una subscribe to our YouTube channel down there, alafu kila kitu kinakuwa under control at RospaMedia. To follow kwenye Instagram, Twitter at RospaMedia, alafu kila kitu kinakuwa muki day. I go by the name of Connie, aka your entertainment mistress. Ha.